Wagojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wagojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake.
Raila. But I know who will not be the president. Allah, Allah, farasi ni mbili peke yake, ukiona ingine ya tatu itakuwa punda.
Na wengine wa matusi mingi na akili kidogo.
Shanzi sana. Be fearless, be fearless, be fearless, be fearless.
Unasema Waluhya ni shenzi. Atwoli, Waluhya sisi siyo shenzi.
Shanzi.
I am a doctor of medicine. I don't know what you are yourself.
Musitishwe, leteni tuende kwa referendum. We are the majority, we are the people, we are the...
Uhuru ameanza, ampatia Ruto, amerudisha Uhuru, amepiga shoot, mpira imeenda nje. Ameshenga mpaka vile Ruto ameanguka chini. Kalonzo na mpira, anampira Kalonzo, amekata mpatia Raila, patia.
The people of Kakamega walikuwa na hamu sana kuchagua gavana wao. You have demonstrated that by voting overwhelmingly for me.
So sisi tumekubali matokeo.
Hujambo na karibu mtazamaji wa runinga ya Kongowea, zimetimia saa 1 saa za Afrika Mashariki. Karibu kwa habari zetu. Msomaji wa habari ni Michael Sifuna. Wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Kakamega hususan kutoka eneo bunge la Lurambi kuzingatia usafi wa mazingira na uhifadhi wa msitu. Ili kudumisha usafi huo, wakazi hao wameshauriwa kutumia njia mbalimbali kama vile matumizi ya makaa ya kisasa ambayo hayatoi moshi, hivyo hayachafui mazingira wala kudhuru wanyama. Akizungumza katika eneo bunge la Lurambi katika wadi ya Sheyu eneo la Msonga, mwanzilishi wa kikundi cha akina mama cha New Rekada cha kutengeneza makaa ya kisasa Irene Simiyu ameirai jamii kudumisha usafi wa hali ya juu haswa wakiwa katika jikoni zao wakati wa mapishi. Mashirika mbalimbali yaliwakilishwa na wageni waliofika sehemu hiyo kuja kujionea na kujifundisha jinsi ya kutengeneza makaa ya kisasa. Jafet Msindalo kutoka shirika la Nasio Trust Organization alieleza kuwa jamii inahitaji kuhamasishwa pakubwa kuhusu kubuni mbinu zitakazosaidia kuhifadhi mazingira. Alisema wao kama shirika wamekuwa mstari wa mbele kutembea na mtoto wa kike ili aweze kupata elimu kuhusu swala hilo. Kwa upande wake, Shakila Amaunda ambaye ni mratibu wa shirika la Students at Liberty Africa ambaye pia ni mwanzilishi wa muungano wa Women for Clean Energy anasema lengo lao ni kutoa elimu kwa mtoto msichana na kina mama ili kuhakikisha kuwa wanawajibika na kujisimamia maishani na kuwawezesha kukuza uchumi.
Jina naitwa Irene Simiyu, mimi ni mwanzilishi wa kikundi cha akina mama cha New Rekada ambacho kinapatikana Msonga, Sheywe Ward, Lurambi Sub County. Tumefurahia leo tumepokea wageni kutoka kaunti mbalimbali ambao wameweza kuja kuona mradi wetu wa kutengeneza makaa ya kisasa. Na swali ambalo tunajiuliza, je, akina mama ama jamii inaweza kuhifadhi vipi misitu yetu kupitia jikoni zao? Njia mojawapo ni ya kutengeneza makaa ya kisasa ambayo inasaidia kuhifadhi misitu zetu, kwa sababu hakutakuwa na kukata miti ovyo ovyo. Kwa hivyo hawa wanafunzi wameweza kuja hapa na shirika mbili tofauti ili waweze kujifunza, na wanawakilisha kaunti tofauti tofauti. Wakirudi kule pia nao wakianzisha mradi kama huu wataweza pia kuhifadhi misitu katika maeneo yao. Na wakati ambapo tunahifadhi misitu katika taifa la Kenya, inamaanisha tuna Tunavutia watalii katika taifa letu la Kenya. Tunajivunia kama taifa la Kenya kwa sababu hatutakosa mvua, na mvua ikiwepo inamaanisha kwamba chakula kitakuwa kingi. Kwa hivyo swali la kuhifadhi mazingira ni swala ambalo lazima lifanywe na kila mmoja. Hauwezi ukafaulu ukiwa peke yako. Lazima mfanye kwa ushirikiano kwa pamoja ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu katika njia tofauti tofauti ili tuweze kupigana na hili janga la tabia nchi ambalo limeathiri sana ulimwengu.
Kwa majina mimi naitwa Jafeth Msindalo kutoka Naso Trust Organization. Naso Trust is an organization that empowers community to break the cycle of poverty through provision of education, healthcare and sustainable livelihood. Na tumekuja hapa siku ya leo ili kujifunza mengi kuhusiana na Women for Clean Energy, na nimekuja hapa na baadhi ya wanafunzi ambao tuna sponsor kule katika shirika na ambao wanatarajiwa kujiunga na chuo kikuu mwezi wa 9, na wamekuja hapa kujifunza kwa sababu kule katika shirika tuko na wazazi ambao tuna sponsor wanafunzi wao kuanzia chekechea mpaka university. Kwa hivyo wako hapa kujifunza ili nao wakitoka hapa wataenda kupitisha ujumbe kwa wale wazazi na guardians ambao wana support. Mimi personally najivunia sana kukua sehemu ya mradi huu kwa sababu si mara ya kwanza sisi kufanya kazi na Student for Liberty Foundation. Last year tulikuwa na wao kule Mumias wakiwa wamekuja kutupatia mentorship session, wakaweza kuongelesha wanafunzi wetu na wazazi kwa ujumla, na kwa kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kuona mabadiliko sana in terms of parents' contribution towards the education of their learners. Kwa hivyo tunashukuru sana Student for Liberty Foundation kupitia kwa Madam Shakla Amaunda for this invitation, and we believe it's going to be of great impact onto our organization. Na kwa ufahamu wangu kidogo ambao ninao kuhusiana na Women for Clean Energy, kuhusiana na hii project ni kuwa tunafahamu kule katika vijijini wazazi ama wale wana community wanatumia kuni, si ni ukweli? Na tunaelewa ile moshi ambayo inatokana na kuni kwa njia moja ama njia nyingine inasababisha madhara ya kiafya, si ni ukweli? Na kulingana na ufahamu wangu, hizi charcoal briquettes hazina moshi, like unapozitumia hazina kule kutoa moshi. Sasa ninatumai kuwa itakuwa na impact kubwa katika community katika kuhakikisha kuwa wanatumia makaa ambayo haitoi moshi na ambayo haiwezi dhuru afya yao. Kwa hivyo tunashukuru sana kama community na tunashukuru sana Student for Liberty Foundation kwa sababu tumeweza kufanya pamoja kwa muda mrefu kuanzia last year, this year kupitia Madam Shakla, and we really appreciate a lot. Maybe kuzungumza kwa ufupi kuhusiana na Naso Trust Organization, ndio nasimamia masuala ya elimu. I'm the head of education, Naso Trust. Kule Naso Trust tuna sponsor wanafunzi, na kando na hiyo tuna hospitali, tuna youth projects, tuna young mothers project ambapo tuna support wale wasichana wadogo ambao wamejifungua wakiwa shuleni. Tunawasaidia katika ujuzi mbalimbali, kutengeneza sabuni, na pia tunawapatia at some point tunapatia ufadhili kiasi. Kando na hiyo tuko na shule. We have two ECD centers. One inaitwa Noah's Ark Daycare Center na ingine inaitwa St. Irene. So under the two centers tuna wanafunzi ambao tuna support. Right now tuko na more than 30 students in university, na tuko na more than 50 students in secondary school that we sponsor. Tuko na more than 50 ECD learners. Na in summary, our main objective is to empower the community to break the cycle of poverty through provision of education, healthcare, agricultural supplies, among other benefits.
Changamoto ni nyingi, hasa ukizingatiwa kwamba charcoal briquettes ni product mpya ambayo tumeanzisha. Ukiangalia kuna briquette ambayo inatumia uchafu na kuna briquette ambayo inatumia ile maganda ya miwa ambayo imebaki. Kwa hivyo watu wengi watakuuliza kwa nini mnatumia huu uchafu wa makaa na mnasema watu wasikate miwa. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Ikiwa haujui kueleza, utajipata kwamba uko katika njia panda. Changamoto ya pili ni bei. Wakati mwingine wateja wanalalamika kuhusu bei Ya briquettes hizi, wateja wamezoea kupimiwa kwa gorogoro, hasa katika maeneo haya ya magharibi. Mtu anakwambia nipatie gorogoro moja mbili, lakini bidhaa hii tunapima in kgs, kwa sababu hata tukikuwa na customers kutoka other counties like in Mombasa, in Nairobi, you'll always bargain from how many tons. So inamaanisha lazima tufunze watu wetu kwamba pia tunaweza toka kwa mambo ya gorogoro na tutumie kgs kupima makaa haya na ukapata pale. Na kitu kizuri ni kwamba ukiwa hata na 30 bob, kwa sababu ukiwa hata na shilingi 30 bob utaweza kununua kilo moja ya briquettes zetu. Changamoto nyingine ni kwamba wajua, tumelelewa katika hali ambayo tunafahamu makaa ambayo tumeyazoea, process hii ya kuchoma makaa. Kwa hivyo kutoa yule mwanadamu akili ya kutumia makaa ya kitambo akuja atumie makaa mpya ya kisasa ya briquettes huwa ni ngumu sana. Unahitaji ukuwe na lugha ya kuzungumza, unahitaji uweze kumvutia katika ile njia yote ili uweze kuhakikisha kwamba anachukua bidhaa hii yako, kwa sababu after all baadaye yenye tunahitaji kwa meza ni nini? Ni pesa. Changamoto nyingine ni wakati ambapo kuna msimu wa mvua, briquette inahitaji kukauka vizuri ndio ikaweze kufanya kazi. Hata sasa hivi ukitaka kutumia briquettes ni vizuri tunakuhimiza anika kidogo kwa jua ikauke ili ipate joto, ili ukupika upate results mzuri, kwa sababu ikaa kwa unyevunyevu pia inavuruta ubaridi. Kwa hivyo wakati mvua inakuwa kwa wingi, unapata kwamba makaa yetu hayakauki kwa haraka, inachukua muda mrefu kukauka. Kwa sababu ya kutembea kwingi ndiko kujionea mengi, tumeunda our drying area where our briquettes huwa zinakuwa dried in case kuna mvua.
Name I'm Joel Limonya from Homa Bay, a former national coordinator at Student for Liberty. In Student for Liberty, we have very many agendas that actually we address in the community and in the nation. Student for Liberty is one of the biggest organizations that we have in Africa and even in the world. Now, pertaining to this clean energy, we got some safe home in this area whereby we partnered with like-minded people that could help us have our Green Liberty agenda in Student for Liberty. We came, just as my colleagues have alluded, we came and together and formed the Green Liberty that came up with this very free energy to us. Now, finally, on the Student for Liberty, we'll partner and we do partnership with very many people. We are open-minded and open our doors. We actually appreciate these people for opening the doors and the community. A good number of people will close and chase away having the different agenda. But since they bought our agenda here, actually we partnered together and brought this home.
Omtere. I'm a local coordinator at Students for Liberty Africa. And at SFL, we educate, develop, and empower the next generation of leaders who will be advancing the ideas of liberty. And the main reason as to why we're here is because we have students behind me. This is what we do as students. This is what we do when we say we educate, we develop, and we empower the next generation of leaders, because green energy is just one way of getting to a freer future and a more secure future for us. And that is why we are here together with Women for Clean Energy in order to make sure that this idea is really into place.
My name is Matthews Ochanda. I'm a beneficiary of the Nasio Trust. I've come here to learn from the project, the Green Energy Project, so that I may take the information home, teach our parents, teach my fellow youths, and now we can benefit as a whole. I've seen it to be a very wise idea, very fertile for that matter, and I'm really happy to be here.
My name is Shakla Maunda. I'm the local coordinator at Students for Liberty Africa, and I'm also the founder of Women for Clean Energy. Women for Clean Energy is an initiative, or is a project initiated by Students for Liberty Africa. And our aim is to empower the women in the community to promote the aspect of sustainability, empowerment, and also the aspect of free market. And also in that regard, we are harnessing the power of women in Clean energy and ensuring that women take responsibility and have the freedom to champion every aspect of that is the renewable clean sources of energy, and also the aspect of sustainability to enhance economic growth in the country. Basically, the aspect of clean energy just came in, where that is an initiative of Students for Liberty, came into regard that we thought we have been facing challenges that women are so like that the vulnerable people in the society. So we thought, how are we going to empower these women in the society? So we thought that if we bring up an aspect of charcoal briquettes, yeah, where in partnership with the New Rakada Women's Group and also National Trust, we thought it is will be a good idea because women will be able to get that is entrepreneurial skills, not just women, also students that is from University of Masinde Muliro, then students who are a part of National Trust beneficiaries and Polytechnic. So we thought that when we teach these women and students who they will be able to leverage the idea of clean energy, the idea of sustainable economy and environmental conservation to the community. So we thought it is good. We have been running this project from January, and from January that will be until this time, that is April, through whereby they have been learning the aspect of free market principles, the aspect of social entrepreneurial skills, where they have been trained on how to write good business proposal, business coming up with business ideas, and also they have been taught about how they've been managing that is businesses. We also foster that we'll be having a community outreach where we'll be ensuring that once they have been trained here, they see how the practical session will be ongoing. Those students who are here will go back to the community and start teaching other women in the community. So that was aspect number one. Then aspect number two, we expect these women who are there and also the young youth to start opening up businesses to sustain themselves, because mimi naamini kwamba employment in Kenya haimaanishi kwamba wewe ukiwa university lazima uajiriwe. You can employ yourself. Sasa tukiwa na production ya charcoal, that is a charcoal briquettes making, then kuna they normally do jiko production, and then they have a kitchen gardening. At the end of the day, mwanafunzi ule mwenye amepata idea, the aspect training ya Student for Liberty and Women for Clean Energy, atakuwa able ku grasp that idea na enda afungue another business kwa community. So at the end of the day, ana promote economic growth and sustainability. Then the aspect number two with the Student for Liberty, it's not only based in Kenya, but in a provide that is leadership skills where youths can enroll and do campus activism, that is to promote mambo na personal liberty and leadership. They run about the aspect of marketing. So at the end of the day, with Student for Liberty, there are many opportunities that you can get. We have been seeing most of the students who are now local coordinators, they can write good proposal and they got funded. So at the end of the day, those who are being funded, they run projects in the community. At the end of the day, we are empowering the community. We are changing lives. We are changing lives at a go. So in that regard, as a country, there is need to mitigate the issues of climate change. So the aspect of clean energy comes in. Why is it that clean energy? The aspect of renewable clean sources of energy, not that clean energy, but renewable clean sources of energy. Why is it that it is very important? Yeah, we can see that women are the ones who are mostly in the cooking area. They normally suffer the aspect of, because hiyo moshi yenye inatolewa, they suffer the aspect of respiratory disease. Then sasa kina mama na watoto most of the time hao ndo wako affected, kwa sababu baba atapata time gani ya kupika, mama ndo atakimbia na sufuria. Sasa tukasema kutetea mama kwa community Mbona si tusikuja na hii project? Mwanamke akiwa kwa empowered kwa community, hatutaona domestic violence kwa community yetu. Oh, someone ati baba watoto hakuniacha sukari kwa hii nyumba. Sasa already nimekuletea project, nimekuempower. So utapata sukari. So utanunua mkate. Utasimama kwa baba useme lazima wewe mzee unipatie. Sasa sisi kama Women for Clean Energy under Student for Liberty Initiative kasema no. As a woman you need to be empowered. Women are the voices of change. You understand?
Yes.
Yeah, so tukasema lazima tuwape a chance to express yourself. Tukasema hatuwezi kuwa tuna meet in good hotels. Maybe wewe mama haizi afford good hotels. Tukasema lazima tufike kwa tusikize kwa nyinyi wenye. That's why niko hapa.